Zaidi niweze kumwabudu yeye. Haiwezi ukamwabudu Mungu kwenye kiwango zaidi ya unavyomuelewa. Yamekuwa ni maombi yangu na maombi yetu timu kumfahamu huyu Yesu na kumwelewa namna alivyo, ili tumwabudu yeye katika roho na kweli. Wakati tunamalizia nyimbo hii wote kwa pamoja, ukiweza kuelewa maneno unaweza kusimama tukaimba wote pamoja.
Na msikilizaji wa Zoe FM, ni kukaribishe kwa wakati mzuri huu wa dakika 30 siku ya leo ya Ijumaa, ambapo tutakuwa na wakati mzuri hapa wa saa maalum kabisa. Hii ni saa ya kufunguliwa ambayo tunakuletea kwako na tukiwa na mchungaji Julius Gibson Sichone kutoka kanisa la Mission to Unreached Areas Church, ambalo kanisa hili zuri kabisa linapatikana pale Kihonda, Kilimanjaro. Na wakati wetu huu ni wakati mzuri wa kupokea kile ambacho Mungu amemuongoza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuzungumza naye kwa wakati huu. Labda kama ndio mara yako ya kwanza kusikia kanisa hili la Mission to Unreached Areas Church, basi nikufahamishe tu kwamba kanisa hili linapatikana Kihonda, ambapo ukiwa unatoka maeneo ya mjini ni kituo cha Mbuyuni, kituo cha Mazimbu Road, ambayo itakuwa ni njia rahisi ya kufika Kihonda pale Kilimanjaro, na unachukua pikipiki inakupeleka kanisani ambapo ni mkabala na sekondari ya Padre Pio, ndipo kanisa la Mission to Unreached Areas Church linapopatikana. Na ukifika hapo kanisani kwetu siku ya Jumatano utapokea ibada ya neno la Mungu, yani Bible Study, ambayo itaanza saa 10 kamili hadi saa 12 jioni. Lakini siku ya Ijumaa ambayo kama leo hapa mtumishi wa Mungu amekuja akiwa ameongoza ibada ya miujiza ambayo nayo imeanza saa 10 na imetamatika saa 12 jioni. Lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu akasema hapana, nitakuja pia redioni, na yuko hapa kwenye saa ya kufunguliwa. Lakini Jumapili ambayo ni ibada yetu kubwa na nzuri kabisa, inaanza ibada ya kwanza saa 3:30 hadi saa 4 kasoro, wakati ibada ya pili Jumapili ni saa 4 kamili hadi saa 6:30 mchana. Kwa hiyo Jumapili hii usipange kukosa kufika kanisani, kanisa la Mission to Unreached Areas Church ambapo inapatikana Kihonda, Kilimanjaro. Ukiwa unatoka Mkundi, ukiwa unatoka mjini, shuka kituo cha Mazimbu Road. Ukitoka hapo chukua usafiri, waambie wanipeleke kanisa la Mission mkabala na shule ya sekondari ya Padre Pio, ndipo ambapo huduma ya Mungu inapatikana mahali hapo. Na unaweza kutumia namba hii ya mawasiliano kwa kufahamu zaidi kwa huduma, lakini pia kutufikia, ambao ni 0687 44 91 56, 0687 44 91 56. Na baada ya utangulizi huu basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu ambaye atatufungulia kwa maombi, lakini pia atatueleza kile ambacho leo ametuandalia. Karibu sana Mchungaji Julius Gibson. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Karibu ndani ya studio za Zoe.
Asante sana, asante sana ndugu yangu Francis. Nashukuru sana kwa kufika katika kituo hiki cha Radio Zoe, kituo ambacho ni maarufu sana kwa ajili ya Injili kwa hapa Morogoro.
Amen.
Amen.
Naam, karibu kwa kutufungulia maombi, alafu kisha tueleze leo ndani ya kipindi chetu cha nusu saa hii ya saa ya kufunguliwa tuna lipi ambalo mtu anapaswa kulipokea. Karibu.
Asante. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, nina kila sababu ya kushukuru na kusema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana mtumishi wako nimepata kibali tena kuingia katika Radio Zoe. Na asante kwa wakati ambapo maelfu ya watu na mamia pia wanafuatilia kipindi hiki popote walipo. Wabariki, wabariki Bwana wanapokwenda kusikiliza ujumbe huu ambao Bwana umenipa kwa ajili ya watu wako. Asante kwa sababu ni mwaminifu kwa mambo yote ambayo tutaendelea kujifunza pamoja. Wape neema ya kuyapokea katika jina la Yesu. Amen.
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 Karibu.
Kwa ujumla niseme kwamba namshukuru Mungu kwa vile ambavyo Mungu amenipa kibali cha kufika pia katika studio za Radio Zoe.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba Mungu ameniita kwa kazi ya kuhubiri Injili na pia amenipa neema ya kuweza kuchunga. Pia kama nilivyotangulia kusema, ndugu mtangazaji ameshakupa anwani zangu. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Julius Gibson Sichone, kama walivyokwisha kutangulia kutoa anwani zangu hapo. Napatikana pale Kihonda Kilimanjaro kama nilivyokuambia. Lakini kuna ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili ya ndugu msikilizaji wangu, wewe unaifuatilia ibada hii kwa wakati huu. Ujumbe ambao Bwana amenipa unaohusiana na kukombolewa au kufunguliwa. Ni ujumbe ambao Bwana amenipa kwa ajili ya msikilizaji wangu yeyote yule ambaye anahitaji kufunguliwa kupitia neno la Mungu. Bwana amenipa ujumbe unaohusiana na mwanzo mpya pamoja na Mungu. Mungu amenituma kwa kusudi maalum kwa wale ambao watakuwa wanafuatilia mafundisho haya. Hakika hautabaki kama ulivyokuwa, kwa sababu saa ya kufunguliwa ni sasa. Na wakati huu Bwana amenipa ujumbe huu unaohusiana na mwanzo mpya pamoja na Mungu. Naomba tu ukae kunisikiliza vizuri kwa muda wa dakika hizi chache. Naamini ya kwamba hutakuwa kama ulivyokuwa. Mungu akubariki sana. Amen. Basi kwa wakati huu, kama nilivyotangulia kujitambulisha na nimeeleza kile ambacho Bwana amenipa. Ujumbe huu utakwenda kupatikana katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza. Tutaanza na mstari ule wa 5. Biblia inasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elizabeti. Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamani za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kula ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Na mkutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuatilia waasi akili ya wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa. Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa Bwana. Nina kila sababu ya kukualika katika ujumbe huu wa kufunguliwa kwako. Kama nilivyotangulia kusema, ujumbe huu ambao unapatikana katika Injili ya Luka inaonyesha wazi vile ambavyo Zakaria alikuwa mwaminifu mbele za Mungu wake pamoja na mke wake. Biblia inaniambia ya kwamba huyu Zakaria kuhani alikuwa akidumu katika hali ya huduma katika madhabahu siku zote za maisha yake. Tena Biblia inasema sifa yake ni kwamba alikuwa mwaminifu, hakuwa na lawama. Lakini Biblia inaniambia kwamba akiwa katika huduma, siku moja akawa ametokewa na malaika. Na huyo malaika alikuwa amebeba ujumbe wa tofauti kabisa na ule ambao Zakaria alitegemea kusikia Kwa masikio yake. Biblia inasema ya kwamba malaika alipokuwa amemwambia ya kwamba sasa ataenda kuzaliwa mtoto kupitia Elizabeth na lake Yohana, na sifa zake akawa amemweleza. Tunaona mzee Zakaria anashangaa, anasema litakuwaje jambo hili? Kwa sababu mimi ni mkongwe, ni mzee sana, na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Lakini malaika akamwambia ya kwamba hii ujumbe ni kwa ajili yako, kwa majira haya ya kufunguliwa kwako kutoka katika hali ya ukiwa. Tena jina analompa ni jina ambalo liko tofauti na familia yake Zakaria, kwa sababu anasema ataitwa Yohana, maana yake itakuwa furaha, kuzaliwa kwako utakuwa ni furaha. Maana yake furaha inakuja kutokea mahala ambapo kulikuwa hakuna furaha. Furaha inakuja kurejeshwa mahala ambapo ilikuwa imepotea. Ni kweli walikuwa ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanamtumikia Mungu bila lawama, Biblia inaniambia. Lakini tumbo la Elizabeth lilikuwa haliwezi kuzaa, haliwezi kuzaa mtoto. Ndio maana akasema ya kwamba na Elizabeth alikuwa tasa, hawezi kuzaa. Pamoja na kwamba walikuwa waaminifu katika mambo yote, lakini kulikuwa na shida ambayo iliwanyima furaha, iliwanyima amani. Na ndio maana hapa malaika anapokuja na ujumbe mpya ambao haukutegemewa kwa majira yale, Zakaria anasema yatakuwaje mambo haya? Sikiliza ndugu yangu msikilizaji wangu, wakati ninapopewa ujumbe huu wa mwanzo mpya pamoja na Mungu, Mungu alinielekeza kwa habari ya maisha haya tunayoishi. Inawezekana ni mwaminifu kwa kila jambo lakini kuna jambo ambalo limekunyima furaha katika maisha yako. Kuna jambo ambalo limekupotezea tumaini, hauna tumaini katika yale unayoyafanya. Sawa sawa. Kwa kweli niambia Zakaria alikuwa mwaminifu katika mambo yote. Naongea na mtu ambaye ni mwaminifu mbele za Mungu. Naongea na mtu ambaye anayo huduma ndani yake. Naongea na mtu ambaye anafanya kila kitu vyema, lakini hana furaha na amani moyoni mwake. Kama mzee Zakaria alikuwa na dumu, lakini bado alikuwa hana furaha kwa sababu hana mtoto. Mke wake ni tasa na ni wazee sasa. Biblia inaniambia kwamba wakati huo linatokea. Nataka niongee kidogo kuhusiana na huyu Yohana. Kumbuka kwamba Yohana alikuwa ndo nabii wa mwisho aliyefunga agano la kale akafungulia agano jipya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio pamoja na Mungu. Sikiliza ndugu yangu, siangalie ulikotoka, umeshindwa mara ngapi. Mungu unakuja kwa kwenye huduma, hata kama umepoteza furaha na amani, Mungu anasema mpya sasa unaanza, na Mungu anakwenda kuanza na wewe ukiamini. Mungu anakwenda kuinua huduma yake, itakuwa ya viwango.
Amen.
Na kufunguliwa. Habari njema ni unakwenda kuondoka, anazaliwa atakayeleta furaha na amani. Sema amina. Huo ndio mwanzo mpya wa maisha Elizabeth pamoja na mtumishi wa Mungu Zakaria. Lakini kuna jambo nataka niseme. Watumishi wa Mungu, mara nyingi tunapohubiri habari hizi, kuna watu wanaangalia taratibu zao za kanuni za kidini na za kimila. Nataka nikwambie, Zakaria anapokea habari njema akiwa amezaliwa katika Torati, amezaliwa katika sheria. Na katika sheria hii ilikuwa ni vigumu kuelewa mambo haya, mambo mapya yanapoanza. Na ndio maana hata jina la Yohana halikuwepo kwenye ukoo wa Zakaria. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Zakaria akasema itakuwaje? Nataka nikwambie jioni ya leo lipo jambo jipya, kwa sababu huyo Yohana sio jina la kawaida kama unavyofikiri. Ni jina ambalo limebeba furaha. Ni jina ambalo anasema kuzaliwa kwake kutaleta furaha kwenye nyumba, kutaleta furaha kwenye kazi, kutaleta furaha kwenye huduma yako. Najua kuna watu wameitwa lakini hawana amani kwa sababu ya mazingira wanayopitia, wamekata tamaa, roho ya kukataliwa imewakamata wengi, wamerudi nyuma kwa sababu hawana furaha mioyoni mwao. Nataka nikupe habari njema, mwanzo mpya pamoja na Bwana unaanza tangia sasa. Nataka nikwambie ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki, nataka nikwambie hautabaki kama ulivyo, kwa sababu Bwana amenituma kwa kazi hiyo, na nimemwona Mungu akinitumia katika maeneo mbalimbali. Ndio maana leo nimefika katika studio za Radio Zoe kuongea na watu wa Morogoro, kuongea na watu wa nje ya mkoa wa Morogoro. Popote unapofuatilia, nataka nikupe habari njema. Mwanzo mpya pamoja na Mungu unaanza sasa. Mwanzo mpya pamoja na Mungu unaleta urejesho. Mwanzo mpya pamoja na Mungu unaleta amani. Kwa maana hiyo, Yohana anatabiliwa ya kwamba yeye ndiye atakwenda kuwaunganisha wana kwa baba zao. Sikiliza, katika Malaki Biblia inasema ya kwamba Atakuja huyo mjumbe ambaye atahubiri habari za upatanisho. Baba atawaletea watoto wake na watoto watarejea kwa baba yao. Na hapa tunaona sasa mwanzo mpya unaanza. Kwa nini asizaliwe nje ya utaratibu? Anazaliwa kwenye torati ile ile. Nataka nikwambie habari za mila na desturi zonazo. Nataka nikwambie ya kwamba utaratibu leo nao wa kushika maagano toka nyuma umekuwa mwaminifu sana. Umekuwa mwaminifu katika mambo yote, lakini inawezekana naongea na mtu ambaye pamoja na huduma anayoifanya ameshakata tamaa. Sikiliza ndugu yangu, wakati Mungu anapoanza na mtu huwa unakuwa mwanzo mpya. Mungu alipokuwa amewatokea wana wa Israeli pale Misri, pale ndipo tunapoona kalenda mpya zinaanza. Mwanzo mpya na Mungu na Israeli ulianza pale Mungu alipoingilia maisha ya utumwa, akakatisha ule utumwa uliokuwa mgumu sana chini ya Farao. Akamwambia Musa, nenda, nimesikia kilio cha wanangu. Sikiliza, Mungu huwa anaanza pale ambapo umechoka. Mungu anaanza na mtu ambaye ameshakata tamaa. Sikiliza sasa Zakaria anachojibu. Anasema mimi ni mzee sana na mke wangu ni mkongwe wa siku nyingi. Manake ni mahala ambapo huwezi ukazalisha, mahala ambapo huwezi ukaweka mtaji ukakua, mahala ambapo huwezi ukaweka jambo lolote likastawi. Ndio maana anasema ni mkongwe wa siku nyingi, ni mahala ambapo akizalishi kitu. Kama wewe leo naongea na wewe ambaye inawezekana mtaji wako umekufa, unaona kwamba huna uwezo wa kuendelea na biashara, unaona kwamba hutaweza kufanikiwa kuvuka hivyo vikwazo. Hapo ndipo panapoanza mwanzo mpya na Mungu unaanza na wewe. Oh, jioni ya leo naona kuna watu wanarejea, kuna watu wanaanza kurejea kujenga imani na tumaini kama Zakaria alivyojenga tumaini. Sikiliza ndugu yangu, nataka nikwambie wakati habari hizi zinahubiriwa, kuna watu waliokata tamaa. Nashuhudiwa kuna watu ambao wamevunjika moyo. Sikiliza ndugu yangu, usikate tamaa. Kama Zakaria katika uzee wake, kama Elizabeth katika ukongwe wake, ndipo habari njema ya kuzaliwa Yohana inapatikana. Sikiliza ndugu yangu, Mungu amenituma kwa kusudi usiku wa leo. Mungu amenituma kwa kusudi siku ya leo. Kuna watu ambao wamekamatwa na vifungo. Kuna watu wanateseka kwenye mapepo. Kuna watu wamefungwa, wanateseka, wana amani. Nataka nikwambie unahitaji habari njema. Unahitaji mwanzo mpya na Mungu kwenye maisha yako, ili maisha yako yabadilike, ili huduma yako ipate kukua, ili upate kibali mahali ambapo ulikataliwa. Lazima mwanzo mpya na Mungu uanze na wewe. Mungu amelituma neno hili, anajua ya kwamba inawezekana. Inawezekana kabisa ukaanza na Mungu siku ya leo. Kama utageuka na kusikiliza injili hii, kama utaamini maneno haya, nataka nikwambie ndugu yangu, sikiliza. Kuna jambo hapa ambapo Zakaria alikuwa haelewi. Sikiliza, mpaka malaika anamwambia utakuwa bubu mpaka mambo yote atakapotimia. Unajua kuna mambo mengine hatutumii akili, hupaswi kutumia akili yako. Malaika alipoona Zakaria hataki kuamini lile ambalo Mungu amelituma kwa majira yale, akamwambia hautaweza kuongea, kwa sababu wakati unaendelea kujibu, unapoendelea kutafakari, unapoendelea kuwaza itakuwa kuwaje, njia ya Mungu inakuwa tayari imeshaandaliwa kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Wakati watu ambapo wameshindwa cha kufanya, ndipo Mungu anapoingilia kati. Zakaria alikuwa hajui ya kwamba majira mapya yameanza. Alikuwa hajui ya kwamba mwanzo mpya umeanza. Saa ya kufunguliwa kwake imefika. Alikuwa hajui. Sikiliza, ngoja nikwambie. Katika kitabu hicho cha Luka, Biblia inasema, katika kitabu hicho cha Luka, Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Haleluya. Biblia inasema hivi. Katika kitabu hicho cha Luka sura ile ya kwanza na mstari ule wa 57, sikiliza. Anasema ikawa siku za kuzaa kwake Elizabeth zilipotimia, alizaa mtoto mwanamume. Wakasikia jirani zake na jamaa zake ya kwamba Bwana amemwongezea rehema zake, wakafurahi pamoja naye. Ikawa siku ya 8 wakaja kumtahiri mtoto, wakataka kumpa jina la baba yake Zakaria. Mama akajibu akasema, la sivyo, bali ataitwa Yohana. Wakamwambia, hapana, hapana mtu katika jamaa zako aitwaye jina hilo. Wakamwashiria baba yake wajue atakavyomwita. Akataka kibao, akaandika ya kwamba jina lake ni Yohana. Wakastaajabu wote. Papo hapo kinywa chake Kikafunguliwa na ulimi wake pia ukaanza kunena akimsifu Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Saa ya urejesho inapofika, saa ya kufunguliwa inapofika, Biblia inasema wakati malaika analeta ujumbe wa habari njema, Zakaria kwa sababu ya mapokeo, Zakaria kwa sababu ya kukata tamaa, Zakaria kwa sababu ya kuvunjika moyo kwa miaka mingi, alikuwa haamini. Mungu akamwambia utanyamaza kimya mpaka jambo hili litakapotokea kwa uweza wake, na ndivyo itakavyokuwa kwako. Haijalishi unashindwa kuelewa, haijalishi kwa sasa hivi unielewi, inawezekana unakata tamaa, inawezekana umewahi kuwasikia wahubiri ukasema tumezoea kusikia. Nataka nikuletea habari njema. Hili ni neno ambalo litaleta urejesho, litaleta uponyaji kwenye maisha yako, kama ilivyokuwa kwenye nyumba ya mzee Zakaria na Elizabeth. Sikiliza mtoto anapozaliwa sasa. Biblia inasema ndugu wote na jamaa wakakusanyika kwa Zakaria. Furaha kubwa ilikuwepo ndani yao, kama jina la Yohana lilivyo. Nataka nikwambie, Yohana siyo jina la kawaida. Yohana ni urejesho wa kimungu kwenye maisha ya mtu aliyekata tamaa. Yohana ni kushinda mahali ambapo umeshindwa. Yohana ni furaha ya Mungu mahali ambapo ulikuwa umepoteza tumaini. Ndio maana nasema kuzaliwa kwake kutasababisha furaha ndani ya watu. Oh, naongea na mtu ambaye amepoteza amani. Oh, naongea na mtu ambaye amekataliwa. Oh, naongea na mtu ambaye ametengwa. Nataka nikwambie ni majira ya urejesho. Saa ya Bwana ni sasa. Sikiliza, anapozaliwa mtoto huyu, wazee wa mji wakaja, ndugu zake Zakaria wakaja, wakasema tutampa jina la baba yake Yohana. Katika mila na desturi ya Kiyahudi, mtoto wa kwanza wa kiume lazima achukue jina la babaye, ni mlisi katika nyumba ya babaye, na ndivyo walivyokuwa wamekusudia. Sikiliza ndugu yangu, Mungu hawazi kama sisi. Mungu hawazi kama wanadamu wanavyowaza. Kuna jambo jipya linatokea sasa kwenye nyumba yako. Kuna jambo jipya linatokea kwenye huduma yako. Haijalishi wewe mila na desturi zimekukatalia nini. Haijalishi umevunjika, umekata tamaa mara ngapi. Habari njema ni kwamba yupo Yohana anazaliwa sasa. Upo muujiza unakuja kwenye maisha yako. Upo muujiza unakwenda kukutana na haja ya moyo wako. Kuna watu ambao ninapoongea mahali hapa naona wanaguswa, imani zao zinainuka. Naona wanaanza kujenga tumaini jipya, kwa maana saa ya kurejesha kile kilichopotea kwenye maisha yako unakuja. Kama vile tumbo la Elizabeth lilikuwa haliwezi kubeba mimba miaka yote mpaka ukongwe wake, ndivyo ilivyo maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kilio, umekuwa ni mtu wa kukata tamaa siku zote za maisha yako. Habari njema ni kwamba saa ya urejesho ni sasa, saa ya uponyaji ni sasa, saa ya kukombolewa ni sasa. Kama Elizabeth alifurahi katika ukongwe wake akabeba mimba akamzaa Yohana, nataka nikwambie kuna ongezeko, kuna ongezeko kwenye huduma yako, kuna kuinuliwa kwa upya, kuna kuponywa, kuna kufarijiwa. Huduma yako haitakuwa kama ilivyo, hautazama poza, hautapoteza mtaji. Biblia inasema ya kwamba lipo ongezeko Mungu anakwenda kulifanya, kwa sababu mwanzo mpya na Mungu unaanza. Haleluya, haleluya. Na sifa za Yohana, alikuwa ni tofauti na makuhani, kwa sababu yeye alivaa mavazi ya ngozi badala ya yale majoho ya kikuhani. Sikiliza, wakati mwanzo mpya wa Mungu unapoanza, inawezekana usielewe mazingira Mungu atakapokwenda kuanza na wewe. Nataka nikwambie, kama Yohana alipozaliwa alibadilisha mazingira, akabadilisha hali ya hewa, akabadilisha mifumo katika Israeli, na yeye ndiye aliyeruhusu agano jipya likawepo. Sikiliza, alimtangulia Yesu, alianza kuandaa njia ya Bwana. Ni saa ya urejesho, kwa sababu Bwana ametutuma kama watumishi wa Mungu ambao tunahubiri habari njema popote ambapo Bwana ametutuma. Ni saa ya urejesho na uponyaji. Mwanzo mpya unaanza. Watu wamepoteza matumaini, watu wamekata tamaa, lakini jioni ya leo naongea na mtu mmoja ambaye yuko tayari sasa kuamini. Naongea na mtu mmoja yuko tayari kupokea muujiza wake usiku wa leo. Naongea na mtu mmoja ambaye inawezekana amelala kitandani muda mrefu, amelala kwa sababu ya kuparalyze. Inawezekana umepoza, inawezekana ni magonjwa amekukamata, uko kitandani. Mwanzo mpya na Mungu na ukutembelee. Mwanzo mpya na Mungu unaanza na wewe. Na kwenda kuomba sasa, kwa sababu saa ya urejesho, saa ya urejesho ni sasa. Kama ilivyokuwa kwa Yohana. Yohana alipozaliwa alifanya mji ukafurahi. Ndivyo itakavyokuwa utakapoinuka. Hapo ulipolala Mungu anakwenda kukuponya. Familia watafurahi kwa uponyaji, familia itafurahi kwa jinsi utakavyokuwa umerejea, na Mungu atakusaidia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Na wakaribisha watu wote sasa napokwenda kuomba.
Ni majira sasa ya urejesho na kwenda kuomba sasa. Najua umenisikiliza, najua umefuatilia maneno haya, na wakati wako sasa kwenda kusikiliza sasa maombi. Kama uko tayari pale ulipo, basi ni wakati wako kupokea maombi. Chochote ambacho ulikuwa umekata tamaa, Bwana anaenda kurejesha sasa. Baba, kwa jina la Yesu, ni wakati wa urejesho, ni muda mzuri wa urejesho. Mponye baba yule, mponye mama huyu kwa wakati huu. Baba, naachilia uponyaji, urejesho ukawe juu yake sasa. Uponyaji kwa jina la Yesu. Niko kinyume na nguvu za adui, niko kinyume na nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu. Usiku wa leo akakutana na muujiza wake. Hebu Bwana mfungue, muinue Bwana, huduma yake ikapate kukua, uponyaji katika mwili wake katika jina la Yesu. Nimetabiri uzima ndani yake na urejesho ukawe juu yake katika jina la Yesu aliye hai, akapokee furaha na amani katika jina la Yesu. Waweza kusema amen. Amen.
Asante sana kwa huduma nzuri katika dakika hizi hapa 30 ambazo tunaenda kuzikamilisha sasa. Zimesalia dakika chache, na hakika ya kwamba nikukumbushe tu kwamba Jumapili hii usikose ibada zetu pale kanisani, kanisa la Mission to Unreached Area Church ambayo inapatikana Kihonda, Kilimanjaro. Ukiwa unatoka mjini kati au unatoka maeneo ya Mkundi, basi kituo ni Mazimbu Road. Ukishuka Mazimbu Road, uliza dereva wa pikipiki kwamba anahitaji kwenda katika kanisa la Mission, ambapo hapo kanisa lipo mkabala na shule ya sekondari Padre Pio. Au unaweza kututafuta katika namba ya mawasiliano ambayo ni 0687 44 91 56, 0687 44 91 56. Nikukumbushe tu kwamba Jumapili hii ibada yetu ya kwanza itaanza saa 3:30 hadi saa 4 kasoro, na ibada ya pili ni saa 4 kamili hadi saa 6:30. Kipindi ni Saa ya Kufunguliwa, ambao leo tumekuwa na ujumbe mzito uliosema mwanzo mpya pamoja na Mungu, kutoka kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari ule wa 5. Nashukuru sana, mpaka wakati mwingine. Kwaheri.
Tumfahamu na tumwelewe. Hamna namna unasema unamwabudu Mungu pasipo kumwelewa na